Sala Yesu iko kitu inaitwa atep. Atep ni tabia. Atep chepokosi na changanya. Otep, tabia ya Waanglikana ni ine. Ya kwanza, Mwanglikana ni mtu wa Biblia. Ng'olionda Tororo. Biblia ndio kitu cha kwanza kwa Mwanglikana. Kitabu ya kwanza ni Biblia kwa Mwanglikana. Masomo yetu, tunakuanga na masomo ngapi kwa Waanglikana? Tatu. Ya kwanza ni gani? Zaburi. Ya pili ni gani? Somo la kwanza ambayo inatoka upande gani ya Biblia? Agano la Kale. Alafu somo la pili inatoka wapi? Agano Jipya. Kwa hivyo number 1 nitaelezea baadaye, Mwanglikana tabia yake anatembea na Biblia. Kitu cha pili, bode. Mwanglikana anaamini kwa maombi, sala ambaye inafuata taratibu inaitwa litania. Sisi haufanyi tu chenye unawaza, iko taratibu ya ibada, iko taratibu ya ibada ambaye tunasoma tukiingia hapa kila Jumapili. Taratibu, kitu cha kwanza ni kuita watu kutubu. Nasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haimo ndani mwetu. Unatambua kila mtu ni mtenda dhambi, ndio kwa sababu msalaba iko mbele. Unaita watu watubu, na watu wakitubu tunasema hiyo sala. Baada ya hiyo sala, kama kasisi yuko, kama mchungaji yako, iko sehemu ambayo mchungaji anasoma inaitwa ngofira. Hiyo ni padri peke yake anasoma, na kama padri hayuko, iko somo ya mlei hapo chini. Lakini saa zingine nashangaa padri ameshasoma na kiongozi pia anasoma, hausomi tena na hapo. Kama padri yako anasoma na imetosha, kama hayuko ndio wewe unasoma. Si tumeelewana? Kwa hivyo ibada yetu iko na taratibu, na nataka kuambia kila wakati iko na wimbo wake. Sisi kuna wakati kalenda yetu inaanza Disemba, kalenda ya Mwanglikana, na wakati wa kwanza inaitwa wakati wa kuja. Wakati wa kuja tunakumbuka Yesu alipokuja mara ya kwanza na akazaliwa. Pia tunatarajia kukuja kwake mara nyibo odeni. Tunatarajia atakuja mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hivyo kuja tunakumbuka mfalme ambaye anakuja. Kwa hivyo hiyo ndio taratibu yetu. Kalenda mwaka yetu tunaanza wakati wa kuja. Hii wakati wa kuja inaenda mpaka inafika pahali panaitwa Christmas. Na nilikwambia Waanglikana wimbo yetu ni ya taratibu na inapatikana kwa nyimbo standard. Nimesema Mwanglikana anabeba Biblia. Ya pili, kwa sababu ibada yetu ni ya taratibu, tunabeba kitabu cha sala. Kwa hivyo kila yule kiongozi ni vizuri uwe na kitabu cha sala ya watu wote. Kitabu cha sala. Hii ndio inakuongoza kwa sala za Jumapili, sala zote za hadharani, sala za public, inaitwa public worship. Hii ndio kitabu ya pili nitakana ubebe. Kitabu cha tatu iko nyimbo standard. Nyimbo standard, unaimba nyimbo za kila wakati. Wimbo gani tunaimbanga Christmas? Ya Kipokot hawakosi, wanajua hiyo ni ya Kipokot, lakini kwa nyimbo standard tunaimbanga wachunga walipolinda kucha nyama zao. Alafu pia wanaimba waimba sikizeni malaika mbinguni wimbo wa. Hiyo ni wimbo ya Christmas. Ukiongoza ibada usiweke wachunga na ni wakati wa Pasaka. Watu watashangaa huyu Mwanglikana sampuli gani?
Amepotea njia. Kwa hivyo ninawaomba kila mtu kutokea kwa Stan ambaye ni mwinjilisti wetu hapa, enda tafuta nyimbo standard. Wakati huu baada ya kuuza mahindi, baada ya kununua unga ngano na baada ya kupika chapati, usisahau nunua kitabu ya sala kubwa, nyimbo standard. Alafu ya tatu ni taratibu ya masomo nitawaelezea. Kwa hivyo baada ya kuja, tukimaliza kuja, tunaenda Jumapili ambayo inaanza tarehe 6 Januari, inaitwa Jumapili ya Udhihirisho. Tunaanzia hapo udhihirisho. Ni wakati gani? Udhihirisho ni wakati ambaye Yesu alifunuliwa kwa mataifa. Unakumbuka mamajusi kutoka mashariki walibeba nini? Dhahabu, uvumba na manemane. Hao walikuwa watu wa mataifa, walikuwa wanatoka nchi ya Iran, Persia, na walienda kuona Yesu kutafuta mtoto na wakabeba zawadi. Kwa hivyo tarehe 6 Januari tunaanza udhihirisho. Tunakumbuka siku ambayo Yesu alifunuliwa kwa watu wa mataifa. Baada ya udhihirisho, hapo karibu mwezi wa pili, baada ya kumaliza Jumapili, baada ya udhihirisho, tunaenda kuko na Jumanne inaitwa Shrove Tuesday. Jumanne ambao walikuwa wanaita ya kukula. Alafu Jumatano tunaingia kitu ambacho inaitwanga Ash Wednesday. Mnakumbuka nilifanya ibada wiki ile, mwaka ile ingine hapa. Tulikuwa tunaweka watu majivu wapi? Kwa kichwa. Nasema kumbuka, katika mavumbi ulitoka na kwenye mavumbi utarudi. Yaani siku hiyo ndio tunaanza siku 40 ya kufunga, inaitwa msimu wa saumu. Wengine wanaacha nyama, wengine wanaacha pan siku hiyo, wanakula mboga peke yake. Wengine wanaacha mkate, yaani unafunga. Na tunakumbuka siku ambayo Yesu alifunga siku 40. Ni wakati wa kuomba na kujitenga, ndio usiweke chakula kuwa mfalme. Unajua kuna watu wengine wanakulanga mara 6 Kenya. Anakula lunch, anakunywa saa 6 uji na rabuon, alafu anakula githeri na chai lunch, alafu anakunywa chai na mandazi saa 10, anakula pan, na kabla hajalala tena anasema anakunywa chai. Ndio ugonjwa inajaa mingi, watu wanapenda misho kila wakati, inaleta shida. Wakati wa saumu ni wakati wa kufunga, na baada ya saumu kwisha kuna Jumapili ya mitende. Sijui wangapi wanakumbuka tulipanda mlima Chepkapechak, tulitokea pale chini, mnakumbuka? Tukaimba haleluya. Uliimba wimbo gani ya Kipokoti hiyo? Kiwo, hebu tujaribu kuimba. Sasa hiyo ni siku ya Jumapili ya mitende, na watu wanaweka mitende hapa, na hiyo mitende ambayo inawekwa baadaye inachomwa. Alafu siku ya Jumatano ya majivu, padri anawekea kwa hiyo mitende. Si ati anatoa jivu kwake, hapana, ndiyo mitende inachomwa. Sasa baadaye tunaingia wiki takatifu, Holy Week. Na wiki takatifu tuko na siku tatu ya maana. Siku ya kwanza inaitwa Maundy Thursday, Alhamisi ya kuosha miguu. Na wale watu wanajua tumefanya mara mbili na soko, tumeosha watu miguu. Ni kusema unyenyekevu. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, akakuja akaosha watu miguu. Inaitwa Maundy Thursday. Alafu kuko na kitu ambayo inaitwa Good Friday. Good Friday. Good Friday ni Ijumaa njema, siku ambayo Yesu alisulubiwa. Siku hiyo hatutakani kuimba chorus ya kupiga makofi. Siku hiyo wimbo ambazo tunaimba kama Waanglikana ni kilima kando ya mji alikufa Bwana kuokoa wakosaji, akateswa sana kabisa hayasemeki.
Wimbo na inatoka kwa nyimbo standard, wimbo na wakati. Ukisema unaweka wimbo usiweke yote, hakikisha iko kwa wakati. Hata wakati wa saumu nilisema tunaimbanga mwamba wenye imara. Kuna wimbo mwingine tunaimba iko kwa nyimbo standard, rafiki yao wakosa uwapendao kabisa na kutumaini Bwana utaniombea. Wimbo na wakati. Iko pia wimbo za ibada ya asubuhi, mapya ni mapenzi haya, hiyo ni asubuhi. Wanandi wanaimbanga lela jenrira na sheku hengarone, wimbo ya asubuhi. Pia wimbo ingine tunaimbanga asubuhi ni Baba Mwana Roho, hiyo ni wimbo ya asubuhi. Na kama tunafanya ibada ya jioni tunaimbanga kaa nami ni usiku tena. Hizo wimbo zote tunapata kwa tenzi za, si tenzi za roho, nyimbo standard ndio yetu ya Waanglikana, na inakuonesha ni kitabu shilingi 700, lakini inakusaidia kuwa Mwanglikana kamili, hasa nyinyi ambaye mnaongoza. Nilikuwa nimefika wapi? Baada ya Ijumaa njema tuko na Jumapili ya Pasaka. Siku hiyo tunaekanga nyeupe, siku ya Pasaka. Na taratibu kuko na kitabu ya tatu ya nne ambayo nawaambia inaitwanga lectionary. Inakuonesha kitambaa. Sasa hii ni wakati wa green. Alafu baadaye wakati wa kuja tutabadilisha. Saa hii ni Jumapili za kawaida, nitawaelezea tu saa hii. So baada ya Pasaka ambayo tunaimba wimbo wa Yesu kufufuka, na kuna chorus moja wa Pokot walikuwa wanaimba Yesu amefufuka. Wanasemaje? Kitutu. Wanasemaje? Unaona nyinyi Waanglikana. Sasa wakati huo ndio mnatakana kuimba hizo wimbo. Kama ni chorus mnaimba kitutu Yesu akafufuka. Baada ya kufufuka tunaenda Jumapili baada ya Pasaka. Baadaye tuko na siku ya ufufuo, tunakumbuka siku ambayo Yesu alipaa. Siku ya kupaa inaitwa kupaa, na Jumapili baada ya kupaa. Baadaye tuko na Jumapili ambazo zinaitwa Jumapili ya Pentekoste. Hiyo ni siku tunakumbuka nini? Siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Ndio unasikia watu wakisema watu wa kanisa la Kianglikana hakuna roho, si imani. Sisi siku ya Pentekoste ndio siku tunakumbuka Roho alishuka. Tunaimanga ewe Roho Mtakatifu uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anashuka siku ya Pentekoste. Baada ya Pentekoste, wiki yenye inafuatia inaitwa Jumapili ya Utatu. Na Jumapili ya Utatu tunaimba hiyo Baba, Mwana, Roho na wimbo zingine za Utatu Mtakatifu. Baada ya Jumapili ya Utatu ndio wakati tuko tunaenda Jumapili 25 za kawaida, ambaye color ni green inamaanisha growth, white inamaanisha kushinda kifo, inamaanisha utakatifu, red inamaanisha siku ya mtakatifu ama kufa kwa Yesu msalabani. Kwa hivyo baada ya sasa hii Jumapili ya kawaida tunakumbuka sasa safari hiyo. Jumapili zingine za kwanza kutokea kuja mpaka Utatu Mtakatifu, tunaangalia Mungu Baba tororot papo ngo weri ngo mkule unyotili, tunamalizia Utatu Mtakatifu.
Hii ingine tunaangalia maisha ya Kikristo, tunaangalia maisha ya Kikristo vile atakuwa mahubiri. Mahubiri saa hii ni vile watu wanapitia changamoto, lakini Mungu anaokoa. Hiyo ndio kalenda yetu, nimeelezea kutokea mwanzo mpaka mwisho. Tena nataka kusema ya kwamba Waanglikana tunafuata sana Biblia. Ya pili tunafuata mawazo, maneno ambaye Biblia ikielezea, tunafikiri tukiongozwa na neno la Mungu. Kitu cha tatu, hiyo ya kwanza inaitwa Bible, ya pili inaitwa reason, tunafikiri na kuwaza. Ya tatu tunakumbuka church tradition, kanisa inasemaje. Ndio hata ibada mkiongoza mnakumbuka yule mchungaji aliondoka, aliongoza, alifanyaje, mnakumbuka church tradition. Hata sisi Chepkapecha tuko tradition yetu kutokea kwa Bishop Emeritus, lay reader senior aliyetutangulia, tuko na tradition kutokea mwanzo. Hata kitu ikifanyika kwa kanisa mnasema tulifanyaje Kenya, ndio inaitwa church tradition. Mnatafuta ku Grace ama ku Simiyu ama wale walitangulia, mnauliza iliendaje, inaitwa church tradition. Alafu mwisho iko experience, vile Mungu anakuongoza. Hiyo ndio taratibu ya kutuongoza kama Wakristo. Kwa uchache, wacha niangalie nyinyi mnaongoza ibada. Kitu cha kwanza ukiongoza, jitayarishe kabla hujakuja kuongoza ibada na uombe. Na wakati mwingine kama siku moja wanasema iko mzee alipiga bibi yake na akaenda kuongoza ibada na kuhubiri. Bibi amekuja uso imefura na amekaa. Wakati wa kuhubiri anasema, mama akasimama akasema, "We jihubirie, we ndio ulinipiga na unahubiri tena." Tunataka kusema ukiwa mwenye unaongoza ibada ni lazima ujitayarishe kutokea mwanzo, usikimbie tu, jitayarishe. Ndio program inatolewa mapema. Na nashukuru kiongozi wenu Stan amekuwa akipatia watu kuongoza. Iko lay leader moja alikuwa akisimamia kanisa peke yake huko, na vile alienda transfer hiyo kanisa ikalala. Yeye ndio alikuwa anaongoza, yeye ndio alikuwa anasoma somo la kwanza, somo la pili ni yeye mwenyewe, chorus ni yeye mwenyewe, alafu matangazo ni yeye mwenyewe, alafu baadaye wimbo ya mahubiri mngefikiri ni mwingine, ndio anatoa wimbo ya kwenda kuhubiri, na mwenye angehubiri ni yeye mwenyewe. Hata sadaka hakuamini watu kuchukua, yeye mwenyewe ndio angetembeza kikapu na kuhesabu sadaka ni yeye mwenyewe ndio angehesabu na kuandika ni yeye mwenyewe, na kanisa ikakuwa yeye mwenyewe, na alipoondoka hiyo kanisa ikaenda. Ndiposa tunajifunza wengi, kanisa ni ya sisi sote. Kwa hivyo wakati unapoongoza, ongoza with confidence, hata kama umefanya makosa, be confident, baadaye utarekebishwa ama utajirekebisha. Ukiwa unaongoza, jua ya kwamba wewe ndio unaongoza, unatuongoza sisi kuabudu. Hata kama padri amekaa hapo, wewe ndio unaongoza, umepewa hiyo neema na kibali kuongoza. Kwa hivyo ni vizuri ujue, tunaanza mwanzo, kuna Bwana akae nanyi, kuna haya za Biblia, soma mbili ama tatu, baadaye ita watu kwa kutubu. Na baada ya kuita watu kwa kutubu, usisahau wewe si kasisi, usome ya kasisi. Siku moja kuna Mkristo mmoja alisoma ile ya padri, iko mtu hakuwahi kumsamehe, huyu amejionaje? Soma ile sehemu yako kama kasisi hayuko, na nimesema kama kasisi yuko usirudie tena kusoma baada ya kusoma, unaruka hapo. Baada ya kutubu tunaanza kusifu, ndio tunaanza kuimba zaburi. Na zaburi ya siku nataka niwaambie Waanglikana, ni vizuri tuwe na Biblia za kutosha. Kusoma zaburi mzuri ni kusoma kwa majibizano, na si lazima usome. Unaweza sema upande hii soma ya kwanza, upande hii soma ya pili, mpaka mwisho. Ndio mnasema ya mwisho, mnasoma wote pamoja, na mnasema utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele. Baada ya zaburi, kwaya iko na nafasi. Sioni kwa nini tunakuja hapa kwa kanisa, chorus iko na sehemu yake, lakini kwaya iko na sehemu yake. Patia kwaya nafasi waimbe kama unaongoza ibada. Na hata sisi.
Tuko mpaka na mtambo, hata kama ni ndogo ni yetu. Kwa nini tusitumie? Wakati mwingine kwaya wamekuja, wameleta mtambo, wameng'ang'ana kubeba, imefika hapa na haitumiki na iko hapa. Sasa ukiwa kiongozi wewe uko na changamoto, ni lazima ujue kwaya lazima wapate nafasi. Na mimi mkiona ibada yote, wakati mwingine hata nikiangalia kiongozi apatie kwaya nafasi, mimi naamuka na kusema lazima kwaya waimbe, kwa sababu wote vipawa hizi mbalimbali kwa kanisa ni lazima zitumike. Baadaye kuna matangazo. Matangazo, nashukuru nyinyi mnasomanga tu straight to the point. Kuna kanisa moja nilikuwa, mtu anatangaza saa 1:30. Anarudia, anafanya drama, anaongea, anaongea. Waanglikana na matangazo yetu yote inaandikwa kwa kitabu. Ndio unatangaza vitu ambaye iko, si yenye inatoka kwa method yako, saa zingine ni mambo yako. Andika matangazo kwa vestry. Soma matangazo ambaye imeandikwa. Na kama uko na matangazo ni vizuri unapeleka kwa vestry. Inapimwa, inaandikwa. Kama ni kukazia, wanaweza kupea ruhusa siku moja kukazia. Lakini matangazo yetu inaendanga kwa taratibu. Unafikisha report kwa vestry, unaambia Stanley niko na neno, akipima aone iko sawa, kama inahusu mchungaji anapigia mchungaji simu, inaandikwa matangazo. Matangazo yetu inaandikwa. Hata mtu akifuata anaandika. Unajua tulipokuwa Kitale tulistakiwa kwa sababu ya matangazo. Lakini pia matangazo ndio tukapeana kama evidence. Nilipoingia kama dasi wa ofisi nikaweka kitabu cha matangazo. Na mpaka leo ninaona inatumika, nikasema nilikumbuka Muanglikana matangazo inaandikwa. Na so tuangalie sasa kanisa ya Chepkapechak si ya reserve tena, ni ya town. So kwa hivyo ukiwa na matangazo hapa, ushirika nini nini, vestry. Ndio kwa sababu sisi tunaitwa watu wa taratibu. Basi baada ya kuita watu na uhusisha watu, huko na mtu alimaliza ibada na dakika 15 yeye mwenyewe, wenzangu wapendwa, maandiko matakatifu yatuonya mahali pengi, haya ambataneni nangu mkisema maneno haya baba. Yaani ajali kama watu wanasikia ama hawasikii, yaani anakimbia kama swara msituni. Na nani soma kama maombi, soma kwa unyenyekevu, soma kutoka kwa moyo wako. Shika hii kitabu. Kama wewe unaongoza ibada wiki kesho, wamekupanga ila na mchungaji ama na ndugu Stanley, chukua hii kitabu, tafuta somo. Na nimeambia challenge ya mwaka huu, ukienda kununua vitu ya Krismasi, tafadhali jaribu hii. Sini alituachia hii baraka, kwa hivyo wote tutafute hii baraka. Shilingi 700, 800. Na hata siku hizi iko ile ya maandishi makubwa, kama hutaki hii ndogo, iko siku hizi ile maandishi kubwa hivi, yaani unasoma tu vile unapenda. Na ni vizuri tutambue talanta za watu. Kuna wengine wana talanta ya kuimba kama mama, kuna talanta ya kwaya, kuna talanta gani. Tutumie talanta zote katika nyumba ya Bwana. Nashukuru hata nyinyi wengi mmekuja kusoma. Baadaye imani ya mitume tunaangalia msalaba, kwa sababu tunajiunga wote. Alafu huko na hapo na litania, Bwana umuongoze rais wetu, ni kiongozi anatakana kuwa amesimama. Sala ya siku inapatikana kwa ile taratibu. Ni mzuri ujue sala ya siku ni siku gani. Kama hujui, uliza. Piga simu uliza leo ni siku gani. Ndio ukisoma unasoma kwa siku. Baadaye maombi. Mkimaliza, kama hakuna padri, munasema neema pale nje. Lakini kama kuna padri anatoa baraka. Na baada ya baraka hakuna neema. Lakini kama hakuna padri wanasema neema. Wacha nimalizie kitu cha muhimu, alafu nitakubali maswali. Biblia, mahubiri inatokanga wapi? Mahubiri Inatakikana kuongozwa na masomo ya siku. Iko kijana mmoja, pole natoa hii mfano nyinyi kwa kijana mmoja aliongelesha msichana anataka kuoa, msichana akakataa, na wako kwa kanisa moja. Siku hiyo ndio alikuwa mhubiri, badala ya kusoma taratibu akasoma mambo mengine na kusema, nyinyi wasichana wenye mnakatanga watu hapa mtakufa nyinyi kama muanglikana tungekuwa na shida. Ukikuwa na shida yako hapana lete kwa mahubiri. Hubiri kutokana na taratibu ya masomo. Hata masomo, hata ya mahubiri ambayo nimehubiri imetoka kwa taratibu, si ya jana, si mahubiri ile ya Emmanuel Nasoko ambaye nilihubiri jana, ni ya leo. Kwa hivyo unastahili kuwa kama eagle. Eagle inakulanga vitu fresh. Usilete mambo yako. Saa zingine mmekosana, unaanza kuhubiri kuhusu area hiyo. Wacha Roho Mtakatifu akuongoze. Usilete mambo yako ambayo umetoa huko. Kama watoto wamekusumbua, unafikiri ya kwamba utawa correct kwa mahubiri. Unataka correct watoto wa correct baadaye. Lakini mahubiri ni ya kila mtu. Kuna watu wamekuja na matatizo mbalimbali. Kuhubiri, it must be as general as possible. Toa mfano. Na ukitoa mfano, toa mfano kutokana na mafunzo na mahubiri ya siku hiyo. Usitoe mfano ambaye haihusikani. Iko siku moja iko jamaa mwingine alikauli na aliniomba akasema, tafadhali nataka kuhubiri, nimesikia kuhubiri. Mimi siku hiyo nilikuwa bado kijana mdogo, nikahubiri. Akasoma John 3:16, kwa maana jinsi hii, na ilikuwa kwa matanga, mama amekufa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao. Kumaliza akasema semeni haleluya, watu wakasema haleluya. Maisha ya binadamu ni kama kuku. Huku inatembea ijui siku ile mgeni atakuja achinjwe. Hata huyu mama wetu Mungu ametembelewa na wageni huko Yum. Sasa na mimi nimeintroduce huyu mhubiri, lakini amesema vitu yake. Sasa ndio nataka kusema mahubiri yako itoke kwa taratibu, na ukitoa mfano ikuwe inahusikana. Sasa kwa maana jinsi Mungu aliupenda wapi, ukatoa wapi cockroach? Ukatoa wapi wageni mbinguni? Yaani huyo mtu aliniletea shida sana. Toa mfano ambaye ina na ujue jamii. Iko mambo ingine Wakalenjin hawatajingi sana, lakini iko tu na unaweza hubiri, lakini unahubiri kwa heshima. Jua kwa kanisa iko watu mbalimbali, iko wamama wazee, iko wengine wanaita mama mkwe, baba mkwe, wanaita sisi wanaita kapiko kwako. Kwa hivyo usiseme tu mambo yako ambaye unatoa sijui wapi na unaleta tu. Ni mzuri mahubiri yako, andika notes kidogo, point kama 1, 2, 3. Pata theme. Hii mambo ambayo unataka kuhubiri ni juu ya nini, na inasapotiwa na point 1, 2, 3. Jaribu kusoma siku hizi hata kwa Google, unaweza Google uangalie, ikupatie ufahamu. Toa mfano. Wanasema illustrations are like windows, they open the sermon. Inakusaidia. Alafu kitu kingine, mahubiri yako usihubiri masaa 2. Unless uko na kipawa ya kuzungumza, lakini utaachwa peke yako. Kuna wengine akishaanza watu wame switch off. Anajiongelesha mwenyewe. Usijiongeleshe mwenyewe. Angalia watu. Na ukiangalia hata hii mafunzo, nikiangalia watu wanaanza najua sasa hii watu kwisha. Watu hii wanataka kwenda nyumbani kukula pani. Mimi naachia hapo sasa. Lakini usiendelee tu kung'ang'ana. Na hakuna mtu, unajiongelesha mwenyewe, unajinyaril, unapata nyaril wewe mwenyewe na unapongezea wengine nyaril na shida na wewe badala ya kuwa baraka. Na ukikuwa mhubiri, jivae vizuri kama mhubiri. Nashukuru. Kitambo walikuwa wanasema huwezi hubiri bila koti na tai. Lakini siku hizi mambo inaenda. Lakini jivae tu nadhifu, jivae vizuri. Do your best. Do your best. Usivae ambaye italete ni changamoto.
Ingine niliangalia msichana mwingine anaenda kusoma masomo na amevaa t-shirt imeandikwa hapa, sitasema ni nini, sitaelezea, imeandikwa hapa trust. Mnajua ni kitu ingine ambaye si ya kanisa, lakini sasa amevaa hiyo t-shirt kwa kanisa. Ama siku ingine mwingine amevaa t-shirt ya Tusker na anasoma, hata kama ndio your best. Hiyo ibisten, wachana na hiyo, tafuta ile ambaye haina maneno mingi. Unajua hii kanisa yetu inaenda kuwa town, tutashona surplice. Surplice ni nguo nyeupe ambaye mhubiri yeyote na kiongozi wa ibada anaruhusiwa kuvaa. Waanglikana wanatakana kuvaa, na mimi natayarisha hao wapendwa watavaa siku moja. So surplice ni hii ya nyeupe peke yake. Sasa unajua ya nyeupe wanawekanga ya wahubiri wote na viongozi wa ibada kwa makanisa. So Kapecha tunafika. Ukikuja unakuja unavaa surplice, ukimaliza unaacha hapo, unaenda town. Kwa sababu kitu ambacho tunataka ni kuhubiri Injili na iwe na heshima. So mavazi ambayo unavaa ina heshima. Jua watu wote wako hapa. Basi nasema ukihubiri chukua muda ambaye inakubalika. Basi nafikiri mengine tatumia Stanley. Ukitaka masomo haya niko naye mingi kwa YouTube. Lakini hiyo nataka kuonesha tu kwa ufupi na kuwatayarisha. Na mimi nataka kuwapongeza wale wamekuwa wakiongoza ibada, mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Nimekuja tu kuongezea na yale mafunzo mengine ambayo nimewafunza. Na nataka niwaambie, ukiwa unajifunza si mbaya kuuliza. Uliza hata kama unakumbuka mchungaji gani, una namba yake ya simu, na unajua hata kupotosha, muulize nitataka kufanya hivi na hivi. Kila wakati we are always on job training. Usiogope kufanya makosa. We learn from mistakes. Na ukifanya makosa kubali kurekebishwa na kuendelea. Leo tulikuwa tukiongoza ibada na dada yangu, nikamwambia fanya hii. Nikaona akachukulia tu kwa uzuri. Ukirekebishwa kwa upole na kuambiwa kufanya hii, kubali and you learn more. Ni ombi langu ya kwamba nyinyi ambaye mtaongoza ibada mtafanya kazi nzuri. Nataka kuombea na kuwapa baraka mnapoendelea kumhudumia Mungu, mfanye kazi njema. Tusimame. Baba mwema, wapendwa hawa, ukikumbuka kuombea ndugu yetu Stanley ambaye ni mwinjilisti hapa wa kujitolea, mbariki na kumuongoza, na wale ambao wanasaidiana ambao wamekuja kwa masomo leo, kwa neema yako uwabariki na kuongoza, wape ujasiri na Roho wako Mtakatifu wakuongoze, waongoze ibada kwa utukufu wa jina lako, na hata Baba Mwenyezi wainue kanisa hili kutokea kiwango kingine, kutokea kiwango moja hadi nyingine. Wasaidie wafanye kazi pamoja na wachungaji na kiongozi wao Stanley, na hata Baba Mwenyezi na parokia kwa utukufu wa jina lako. Na acha baraka, na acha amani, na acha ushindi wako iwe juu yao. Nabariki kanisa la St. Matthews Chepkapecha kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.